Katika wiki iliyopita tuliwakamata wageni 7 ambao walishindwa kufuata taratibu za uhamiaji. Nao tumewachukulia hatua mbalimbali za uhamiaji ili kuhakikisha kwamba wageni wote hawa wanafuata sheria na taratibu zetu. Aidha, kuna raia mmoja vile vile wa kigeni naye tulifikisha mahakamani baada ya kumgundua akifanya shughuli za utembezaji watalii katika maeneo ya Mji Mkongwe. Kwa tumefikisha mahakamani na mahakama imemwamuru ama imempa adhabu ya kutumikia kifungo. Kwa sasa tunavyozungumza anaendelea kutumikia kifungo katika jela yetu hii ya Kiinua Miguu. Kwa niseme kwamba hatua zitachukuliwa kwa mgeni ama mwenyeji yote ambaye atashindwa kwenda sambamba na kutii sheria hizi za uhamiaji. Na ni rahisi tu, ukiingia nchini omba visa kuingia, lakini ukiamua kufanya kazi basi ni lazima uwe na vibali vile vya kufanyia kazi na vibali vya kuishi hapa nchini. Kwenye eneo hili vile vile ni washauri wananchi ya kwamba tumegundua baadhi ya wageni wamekuwa wakisaidiwa na wananchi aidha kuishi ama katika kuvunja zile taratibu za kiuhamiaji. Kote akigundulika mwananchi yote kumsaidia mgeni, naye atahesabika kwamba ni sehemu ya kosa na atachukuliwa hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani. Kwa ni washauri wageni pamoja na wananchi, ikitokezea mahala popote unakutana na mgeni ambaye unamtilia mashaka, labda ukazi wake ama shughuli zake anazozifanya, tutoe taarifa hizo kwa jeshi la uhamiaji ili tuhakikishe kwamba nchi yetu inabaki salama. Tuamini kwamba tunapotoa taarifa, tunapotoa mashirikiano na vyombo vya ulinzi na usalama, ndio tunaimarisha sekta yetu ya utalii hapa nchini, lakini kwa upande mwingine ndio tunaimarisha maendeleo ya nchi yetu. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar amekuwa akisisitiza na amekuwa na mipango thabiti ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inapiga hatua mbele. Utalii ni sekta muhimu kabisa ya kuweza kuisogeza nchi yetu katika kutoka hatua moja hadi hatua nyingine. Tufanye kazi pamoja kuhakikisha kwamba tunalinda nchi yetu, kuhakikisha kwamba tunalinda rasilimali zetu, kuhakikisha kwamba tunalinda vivutio vyetu. Ni nchi yetu, twende pamoja. Tukamata watu 7 katika kufanya shughuli zetu na wanao tukachukua hatua mbalimbali, lakini hapa juzi naye tulimkamata raia mwingine naye tukafikishwa mahakamani. Kwa sasa hivi anatumikia ile adhabu ambayo amepewa na mahakama. Kama tunavyojua kwamba kidunia sasa hivi uchumi wa dunia kidogo umetetereka, maradhi haya ya COVID na mashindano ya kidunia, kwamba kila mtu anahitaji kwamba aende mbele katika swala zima hili la maisha. Kwa baadhi ya wageni wameona kwamba Tanzania ama Zanzibar kumekuwa kuna fursa mbalimbali. Kwa hivyo wanakuja katika kutumia hizi fursa. Kwa sasa ni vyema kwamba na sisi tusihisi kwamba tukaanza kulalamika kwamba nchi yetu hakuna ajira, lakini tumeona kwamba wageni wanakuja, wanatumia fursa zilizopo hapa nchini, lakini sisi wenyewe tunashindwa kutumia fursa hizi vizuri. Mfano kama mgeni ambaye tumemkamata ambaye sasa hivi anaendelea na kifungo, alikuwa anatembeza watalii, ni kazi ambayo kila mmoja wetu anaweza kuifanya. Lakini kwa upande mwingine basi tukitoa nafasi ndogo tu kwa wageni kufanya shughuli zetu, ina maana kwa vile vile tunaongeza mzigo kwa serikali katika kutoa huduma za jamii, lakini vile vile tunapunguza nafasi za ajira kwa wazalendo ambazo tungeweza kufanya sisi wenyewe. Na ndio maana kwamba idara ya uhamiaji imekuja na mkakati maalum wa kupita kila chochoro, wa kupita kila kona, kuhakikisha kwamba hakuna mgeni ambaye amejificha mahala fulani. Kwa kwenye eneo hili tusaidiane kwamba katika eneo ambalo wewe upo, ukiwa upo kwenye shughuli mbalimbali za kilimo, ukiwa upo kwenye shughuli za kiuvuvi, ukiwa upo kwenye shughuli za kitalii, lolote ambalo pale utakapokuwa kwa nafasi yako uliopo, ukiwa na wasiwasi wowote, tufikishie idara ya uhamiaji, nasi taarifa tutazifanyia kazi kwa siri kabisa bila kuweza kutoa taarifa kwamba nani ambaye ametuletea hizo taarifa. Zaidi ni upande wa wananchi.
Kwamba watambue kwamba unavyoshirikiana na mgeni kuishi hapa nchini kinyume na sheria za uhamiaji, maanake kwanza ukibainika tutakuchukulia hatua, tutakufikisha mahakamani. Lakini ikiwa tutaona kwamba labda ni taasisi, hiyo taasisi nayo itachukuliwa hatua, kwa sababu makampuni yote ambayo yanafanya kazi hapa nchini ni makampuni ambayo yamesajiliwa, na katika masharti ya makampuni yao wanatakiwa kufuata sheria za nchi. Kwa hivyo isitokezee mahala ya kwamba ikatokezea kwamba raia anamsaidia mgeni kuweza kuvunja taratibu za kuishi hapa nchini. Ni hatari kwa usalama wetu, ni hatari kwa uchumi wetu, lakini ni hatari kwa maisha yetu ya kijamii na utamaduni wetu ambao tuna uwenzi katika eneo lile lile. Utamaduni nao ni sehemu, ni kivutio cha watalii. Kwa sasa tukifanya vitu ambavyo kinyume na taratibu, hii itakuwa na madhara kwa leo na inaweza kama na madhara kwa baadaye.